Huyu ni naibu waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili la Siha, Dr. Godwin Mollel, ambaye amefika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa pole.
Madereva, naomba mje hapa ndani
Na kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki ikiwemo mama pamoja na mke wa marehemu.
na foleni muda mrefu, wakati mkimaliza tutaanza safari.
Wapendwa familia ya Mungu, niendelee kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo mmetukimbilia, lakini kwa namna ambavyo tumeikimbilia sote hii familia. Tunapoendelea pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikumbushe bado tuendelee kuchukua tahadhari zote kwa hili janga linaloendelea kuitesa dunia. Tumeona mkono wa Mungu, mkono wa nguvu ukiwa pamoja nasi.
Ndugu zangu, tunawapenda sana, tuendelee kushikamana. Poleni sana wazazi, baba mchungaji pole, padri pole, na watu wengine asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana na naibu waziri ndugu yetu Mwalimu Mzee wa ukoo, karibu sana kwa kusema neno.
Bilioni 2.3, lakini juzi tumeingiza tena bilioni 632 kwa ajili ya shule zetu, na kwenye halmashauri yetu tumeingiza milioni 650. Kuna milioni 500 kwa ajili ya kuanza kujenga lami ya kuelekea kupita katikati ya Siha kuelekea Kia, na hakika kila siku tutaendelea na maendeleo. Lakini kuna bilioni 12 kwa ajili ya hospitali yetu ya Kibongoto, na ndo tunakwenda kuanza hospitali ya Kibongoto, inaenda kuwa na maabara ya kisasa kabisa ya kipekee ambayo haiko popote Tanzania. Lakini lengo letu tunataka tuanze chuo cha maabara pale Kibongoto, lakini lengo ni Kibongoto kuwa chuo kikuu cha kufundisha madaktari. Hayo ndiyo maendeleo ambayo mtapeleka na mtasema Siha yetu inaendelea. Kikubwa poleni ndugu zangu.
Salama wasalimini. Tunaomba hata mapaji ambayo yameandaliwa siku hii tuliokuja kumzika mpendwa wetu, wewe uyabariki, uyatakase, sisi tuyatumie, yaendelee kutuletea afya ya roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.